Hello dear friends, welcome again to my channel. It's me Teacher D. Baada ya matokeo ya darasa la saba kutoka, kumekuwepo na changamoto ya watu namna ya kuangalia matokeo. Mtu mwingine anaandika jina la shule, mwingine anaandika namba ya mtoto, mwingine anaandika jina la mtoto, jambo ambalo si sahihi. Leo nahitaji nikuoneshe namna ya kuangalia mfano matokeo ya form 4 yakitoka, ni hatua gani unatakiwa uzifuate unapohitaji kutazama. Utakachotakiwa kufanya, utaingia katika search engine yako yoyote. Kwa mfano mimi natumia hii Google Chrome hii. Kwa hiyo utakachofanya utaiclick, na ukiclick itafunguka katika feature namna hiyo. Utakachokifanya utaingia hapa na utaandika NECTA. Hii ndilo Baraza la Mitihani la Taifa. Ukisearch utaclick search, na ukiclick search itafunguka. Unaweza ukabonyeza hii ya kwanza juu au ukaingia katika news, lakini all in all hii ndio source ya sehemu ya kuonesha matokeo. Kwa hiyo utaiclick hii NECTA yenyewe pap, na ukiclick hii itafunguka kama hivi, na moja kwa moja ukiscroll down mpaka hapo utakuta kuna news, na hapa ndipo utakuta matokeo kwa wakati huo. Kwa mfano kama sasa hivi unaweza ukaona ni wanafunzi waliochaguliwa na vitu kama vile, lakini kama unahitaji kuona ya miaka iliyopita utaklik katika mistari mitatu ya hapa juu, na zeni utakuja katika results ambayo ni hii hapa pembeni, utaiclick bila kuacha namna hiyo, alafu utaclick pembeni, ndio uta scroll down mpaka kwenye hii ambayo imeandikwa ni CSEE, yani hapa. Na ukiklik hapa utakuja kukuta tayari yako ni yaliyopo mpaka sasa ni matokeo ya mwaka 2020. Kwa hiyo 2021 bado hayajawa announced. Ukiakliki yatafunguka namna hiyo. Ikishafika hapa, kama ni ya mwaka wako husika, unaweza ukafind katika page. Ukisema kufind katika page, manake utaacha kwanza yafunguke. Yakifunguka utakuja kwenye hizi dots tatu za juu hapa, ambapo unaweza ukaziclick na uka scroll down ukafika kuna sehemu pameandikwa find in page, find in page, utaklik hiyo find in page, na hapo juu itakupa option ya kusearch shule yoyote ambayo unahitaji kuiangalia. Kwa mfano tuseme ni shule gani? Dodoma, Dodoma. Maybe tu search Dodoma. Ukisearch Dodoma, nafikiri unaweza ukaona kama ni shule yako ni Dodoma, basi itafunguka na utaiona katika features ya mbalimbali za namna hii. Kwa hiyo unaweza ukasearch mpaka ukaipata ile shule yako ambayo ni husika. Kwa hiyo ukiwa ni hiyo au shule nyingine, basi unaipata hapo, na ukiklik ile shule husika itafunguka, na pale tayari utakuwa una jina la mtoto wako au una namba yake ya mtihani, na utaisearch na utaifungua hapa. Utaangalia namba ya mtihani wake, kama ni labda ni namba ngapi, basi pale ndo utakuwa umeweza kutazama matokeo ya mtoto wako. Hii ni kwa upande wa kidato cha nne. Kwa hiyo hakuna mtu atakaye kutumia matokeo kwenye comment wala katika kitu chochote. Hizi ndizo procedure ambazo unatakiwa uzipitie unapokuwa unahitaji kuangalia matokeo ya mtoto wako au matokeo yako mwenyewe binafsi. Matokeo ya kidato cha nne mpaka sasa bado hayajawa announced, lakini stay tuned hapa, ikiwa on air mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kuku announce au nitakuwa mtu wa kwanza kuripoti kwako. Thanks for watching. Is me Teacher D. You are welcome. Ciao.